Anasema mimi ni mweusi mweusi. Wale wanasoma Kiswahili si unajua hiyo. Inaelezea mimi ni mweusi mweusi, lakini hamaanishi sana ni mweusi. Tukienda mstari wa 6 anasema msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, alafu analeta sababu, kwa sababu jua limeniunguza. Kwa hiyo huu weusi si wa kuzaliwa nao, ni kwa sababu ya jua tu mazee. Lakini nikwambie ukweli, mimi mwenyewe na rangi hiyo ambayo mnaisema. Nina hiyo rangi kwa asili, ila jua limeniunguza. Kuna mahali naenda ambayo itakuwa ni value ya pili, kuna mahali naenda. Alafu anasema wana wa mama yangu walinikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda. Kuna kitu ana communicate ambayo ni value ya pili ambayo imejificha hapo. Anasema hivi, kwa sababu huwa nafanya kazi, ndio maana kuna huu ulemavu unauona.
Ah, powerful. Hallelujah.
Wadada, Bwana asifiwe. Wanawake, Bwana asifiwe. Yaani ninafanya kazi mpaka nimepata ulemavu wa rangi, nimekuwa mweusi mweusi. Kwa hiyo in a way kile ambacho wanakicheka wanawali na binti Yerusalemu kwake amekicapitalize na kimekuwa ni faida. Mwanaume mwenye akili anasema hiki ndio kifaa mimi napendaga, hiki cheusi cheusi, kwa sababu ya jua, hiki kifaa mimi ndio napenda. Kwa sababu mwanaume anajua nikienda nikakituliza kivulini hiki kifaa, kumbe ni cheupe. Kwa hiyo value system ya pili, usiende kwenye kutafuta weupe, na simaanishi weupe, sawa, vipimo vya uzuri, ukakimbia kufanya kazi kwa bidii, ukakimbia vitu ambavyo ndio vingekupa kuonekana, ukakimbia vitu ambavyo vingekupa kujulikana, vingekupa kutambulika. Kwa hiyo kama kuna vitu utavifanya mpaka uwe mlemavu kama huyu mwanadada, go to them, nenda vifanye, kwa sababu ni kwenye kuvifanya hivyo vitu kuna mtu yeyote mwenye akili atakuelewa na atakuthamini. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo value system ya pili, huyu ni mwanamke ambaye anafanya lolote ambalo linawekwa kwenye mikono yake kwa bidii. Na kipimo cha bidii ni nini? Mpaka anakuwa mlemavu wa rangi. Kama bado hakijakupa ulemavu, bado hujaweka bidii. Nasema tena, kama bado hakija kukunja mgongo, hakija kukondesha, hakija kuondolea marafiki, hakija kufanya uonekane nini, bado haujaweka bidii. Wewe bado unacheza ligi ya mchangani. Tunasikizana vizuri wanawake? Tuko kwenye zama ambazo wanawake wanafundishwa watokeze kwa ajili ya kupiga picha, watokeze kwa ajili ya tangazo. Lakini kwambie, mtu mwenye akili nzuri ataona tangazo, lakini ataenda shambani kwenye mashamba ya mizabibu kutafuta mwanamke. Wanawake wa kwenye matangazo sio wanawake, ni wa kwenye matangazo, ni wa kwenye matangazo. Kwa mtu yeyote ambaye ana akili nzuri, au kampuni yoyote, nikitaka kusema hivyo, au mwajiri yeyote, au mwanaume yeyote muoaji, hatafutii kwenye matangazo. Kwa hiyo hakikisha unapatikana wanakotafutiwa kwenye mashamba ya mizabibu ambapo panaleta ulemavu wa rangi. Tunaelewana vizuri? Tuko kwenye hizi nyakati, tuko kwenye season ambayo kuna uamsho unakuja, kuna vitu vikubwa ambavyo vinakuja. Mungu anatafuta watu wenye value system, sio wenye show off, wenye value system. Uniruhusu niseme kitu fulani. Ukifuatilia vizuri kanisa la mwanzo, kanisa la mwanzo kwa maana kanisa la Matendo ya Mitume, kuna watu unawaona kwa nguvu hadharani ambao walikuwa ni wanaume wengi wengi, mitume mitume mitume. Lakini ukifuatilia vizuri, kanisa lilikuwa na sehemu mbili linakutana, lilikuwa nakutana hekaluni na lilikuwa nakutana nyumba kwa nyumba. Fuatilia vizuri, utagundua wanawake wengi walikuwa ni wachungaji wa makanisa kwenye ngazi ya nyumba kwa nyumba.
Sawa.
Wanawake ndio walikuwa wanachunga makanisa. Kwa hiyo kama uamsho ambao tunauendea, nikizungumza kwa namna ya mambo ya kiroho, uamsho ambao tunauendea, wanaweza kutokeza watu mashuhuri hapa, wakatokeza, wakaonekana, wakasikilizwa kwenye ma TV, lakini ambao Uamsho ni wanawake ambao wanajua value, na imethibitishwa. Mzee Yonggi Cho, mchungaji ambaye ana kanisa lenye network ambalo limesambaa, saa ingine ni ngumu kulikusanya lote kwa wakati mmoja. Ni mchungaji ambaye amechunga kanisa ambalo linakutana nyumba kwa nyumba, na alijaribu mara ya kwanza kuweka wachungaji wanaume makanisa ya nyumbani, lakini hayakufanya kazi. Yale makanisa yanaendelea kwa sababu wachungaji wa makanisa ni wanawake, ni wanawake. Kwa hiyo ile kuwa mwanamke lazima kujua value system ya kufanya kazi kiasi cha kuja kuaminiwa, kuja kushikilia uamsho, kuja unasikia hadharani hapa tutahubiri, watu wengi wataokoka, watakuja kule tunakoishi.
Amen.
Sasa lazima kuwe na wanawake ambao wanajua sehemu yao, nafasi yao, na wajifahamu kama walezi na kuexplore hiyo zawadi ambayo Mungu ameideposit ndani yao na kuitumia kuchunga huko majumbani, huko mitaani, kuwa na namna ya kuomba na kuombea kule mitaani, kule majumbani. Ukifanya namna hiyo, huyo ni mwanamke mwenye thamani kwenye zama hizi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Haleluya. Turudi kumwangalia huyu. Kuna kitu kingine anatuonyesha ambacho kitatupeleka kwenye value system nyingine. Ana capitalize kwenye ule udhaifu wake wa rangi, kwenye ule ulemavu, ya kwamba mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri. Na sura zenu zinaonyesha wengi wengi hapa bado hamjaolewa. Sasa sijaangalia kwenye vidole, nimeangalia kwenye sura. Siku hizi hawavai. Sura zenu zinaonyesha hamjaolewa. Niruhusu nifanyie kitchen party ya hadharani kidogo. Kitchen party ya hadharani. Huyu dada, sikiliza, anasema ni mweusi mweusi lakini ninao uzuri. Halafu ana two point kwenye uzuri. Na ni lazima mwanamke ufike hapo ujue tofauti ya urembo na uzuri.
Yeah. Yeah. Wow.
Hajasema mimi sio mrembo. Sababu ni mweusi mweusi, ninao uzuri. Sasa wengi huwa wanatengeneza urembo, sio uzuri. Hawawekezi kwenye uzuri, wanawekeza kwenye urembo. Anatuonyesha uzuri wake huko hapa. Ni yule anasema niliwekwa kuwa kwenye mashamba ya mizabibu. Uzuri moja huko kwenye kazi,
Mm.
namna gani anafanya kazi.
Yes.
Nikitafsiri kazi, namna gani anazalisha matokeo.
Yes. Yes.
Kama utataka uwe mzuri, dada, unataka kuwekeza kwenye uzuri, wekeza kwenye kucommand results.
Ah,
Wekeza kwenye kuamuru matokeo.
ah, yes.
Ukiweza kucommand results, wewe ni mzuri. Urembo unauzwa dukani, utaenda kuchukua. Kwa hiyo utachanganya urembo wa dukani na uzuri wako, alafu kila mwanaume atasema, atakufanya uwe prayer point. Naomba Baba nibariki na huyu. Kuna wakati mtu anaomba Mungu naomba unipatie mke, alafu kuna mtu Mungu naomba unipatie fulani.
Yes. Yes. Yes.
Alikuwa anazalisha matokeo. Uniruhusu tu explore hapa. Anasema waliniweka kwenye mashamba ya mizabibu ambayo ilikuwa primarily ni kazi ya wanaume. Ilikuwa kimsingi ni kazi ya wanaume kwa sababu ni kazi ambayo unapigana na mbweha. Anasema mbweha wadogo wadogo. Kule kwenye mashamba anapigana na mbweha. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye alikuwa anaweza akalinda shamba. Kwa mwanaume mwenye shamba anayetafuta mke,
Yeah. Yes. Yes.
basi si umeshaelewa?
Kabisa.
Kwa mwanaume mhubiri anayetafuta mwombezi, unajua ni elimination method. Wengine wote wanakuwa wameisha, yaani unakuwa umebakia tu mwenyewe. Wengine wote wanakuwa wameondoka. Kwa hiyo kama mwanaume anatafuta mwanamke ambaye atamlindia shamba lake la mizabibu, obviously amebakia yeye, amebakia peke yake. Nikwambie kama ambavyo mama ametuonyesha, nisikilize. Umemzungumzia nani alikufa? Tabitha, si ndio? Amekufa akawekwa kwenye nini? Kama kwenye meza. Angalia walivyomleta Petro, wamemfuata Kwamba kuna mwanamama huko amekufa. Kasome vizuri kwenye Biblia. Walivyomleta hawakumpeleka kwenye maiti, walimpeleka kwenye nguo.
Wow. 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 Yeah.
Biblia isemi walimpeleka kwenye maiti, walimpeleka kwenye nguo ili apate usongo wa kufufua.
Yes. Ah, yeah. Yes.
Yaani ukiona kazi, ukiona matokeo, ukiona matunda unasema no way, wa hivi hawaruhusiwi kufa. Akajikoki apostle. Akajikoki. Nini kilimsababisha aseme no way, Mungu turudishie huyu mtu? Ni matokeo, ni zile nguo alizofanya, ni zile kazi alizozalisha. Kama mama alivyouliza, wewe kama umelazwa sasa hivi kwenye meza, wanaenda kuonyeshwa nini? Wigi, weaving, makucha ya kuongezea, kope. Sisemi kuna ubaya, huo ni urembo, ni sawa, lakini hivyo haviwezi kumchochea mtume mpaka ufufuliwe. Kwa lazima uwe na matokeo ambayo yatalazimisha uje tena duniani, urudi tena kwenye uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke mwenye value systems ni mwanamke ambaye analazimisha matokeo. Na mashamba ya mizabibu analinda, ana nguo ametengeneza kiasi kwamba wakisema amekufa, kuna kitu ambacho kinaonekana kinashikika. Ndio maana huyu mwanamume wanawali wanampenda, lakini yeye hawapendi. Wanawali wanampenda, lakini yeye hawapendi. Sasa ndio wananifuata, lakini mimi namtaka huyu mweusi mweusi, namtaka huyu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kuna wanawake wananielewa, kuna wanawake wanaelewa. Tusogee hapo hapo kwenye value system hiyo. Anasema niliwekwa kwenye mashamba ya mizabibu. Niliwekwa kwenye mashamba ya mizabibu. Anatumia lugha hii, wana wa mama yangu walinikasirikia. Tutaenda value system nyingine. Wana wa mama yangu walinikasirikia. Na hawa kwenye Biblia ukiona neno wana inamaanisha kwenye lugha ya Kiingereza ni sons, ni watoto wa kiume. Na sio watu ambao wamezaliwa nao tumbo moja, ni watoto wa mama yake wa kufikia. Kwa hiyo ni wamemkasirikia wakamsukuma kule kwenye shamba la mizabibu akaliangalia. Sikilize vizuri na nitaitoboa hiyo value system. Kuna uwezekano angebishana nao, angeweza hata kuwakatalia. Kuna uwezekano ange raise hoja, mimi ni mwanamke bwana, mnanionea. Kuna uwezekano angeandamana. Lakini nataka uone huyu mwanamke alikuwa na tunu ya heshima na utii.
Ah, yes.
Huyu ni mwanamke alikuwa na tunu ya heshima na utii. Kaka zake, si unajua siblings, unaweza hata uka coins kidogo na nini, lakini walipomkasirikia wakamwambia nenda kwenye mashamba ya mizabibu. Ni kama namuona, nikasema ndio kaka, anaenda.
Yes.
Yes brother, anaenda. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana akili nzuri anagundua huu weusi sio tu ni weusi, ni weusi kwa sababu ya utii, kwa sababu ya heshima.
Hallelujah.
Niwaambie wapendwa, namna gani unamzungumzia kwa mfano mama yako, baba yako, ndugu zako wa kuzaliwa. Saa ingine wewe jikague. Uko mbele ya watu, saa ingine wewe mnafukuzaga ndege kweli. Nikisema mfukuza ndege unaelewa? Mnafukuza waoaji kweli. Mi nani yule si mdogo wangu. Kaambia acha ujinga mimi. Eti nilikuwa naongea naye kwenye simu. Mimi hawezi kuniendesha. Mimi mama hawezi kunipeleka peleka. Mbona sasa unajitukana mwenyewe? Unaonyesha hauna value systems. Sisemi mama zenu huwa wanalala mbinguni wanamkia duniani. Ninajua wanaweza wakawa na madhaifu yao, kama tu walivyokuwa na madhaifu hawa hapa, hawa kwenye wimbo ulio bora. Lakini huoni anasema wana tabia mbaya ndio maana nilienda. No, waliponikasirikia nilienda. Wana matatizo yao bado nilienda. Ninajua inawezekana kuna kaka zako, binamu zako wana madhaifu yao. Inawezekana wanatokea kwenye ndoa ambayo labda wazazi wana magomvi, wamepishana, wametengana. Inawezekana wanatokea mahali ambapo mwenyekiti wako wa vijana au kiongozi wako, mchungaji wako ana madhaifu fulani, lakini hautoki nje na kuanza kusema madhaifu yao. Hiyo unajitukana mwenyewe. Acha niseme namna hii. Kwa mfano, nikisimama hapa nikaanza kusema mke wangu ana madhaifu gani, kwa lugha nyingine ninajitukana mimi, ninajisema vibaya mimi. Hivyo hivyo ukisimama ukaanza kusema baba yangu ni mjinga sana, ni mlevi, sijui nini, ananipigia pigia simu ananiambia hivi, mimi hawezi kunipelekesha mimi. Hey, Sio kwamba wewe ni shujaa.